Lugha ishara ni Mutava Mwongeli na minafahamika kama Salma Swaleh. Karibu tulingurumishe gurudumu la Mizizi Wikendi. Rais William Ruto amehimiza mataifa ya Umoja wa Afrika AU kukumbatia uzalishaji endelevu wa chanjo kupitia utafiti wa kina na miradi ya maendeleo Afrika. Aidha, Rais Ruto alieleza kuhusu nafasi za uwekezaji Kenya na kuwataka watengenezaji wa chanjo kutokuwa na tamaa ya faida katika uzalishaji wao ila kulenga kuokoa maisha.
Pembezoni mwa kikao cha 37 cha kawaida cha Bunge la Umoja wa Afrika AU jijini Addis Ababa, Ethiopia mapema leo, hotuba yake Rais William Ruto kuhusu utengenezaji wa chanjo Afrika uliwapa viongozi wa Afrika changamoto la kuchukua hatua ya ujasiri itakayotoa suluhu kwa matatizo ya usalama wa afya kwa uzalishaji, ugawaji na utoaji wa chanjo.
The time has come for the African Union member states to take bold and decisive steps in implementing homegrown solutions to our health security challenges. As regards vaccines, we must build a holistic ecosystem incorporating the entire value chain all the way from research and development to clinical trials, local production, as well as efficient distribution and delivery.
Indeed, the success of vaccine manufacturing initiative is predicated on a regional approach to ensure sustainability and supporting the continental harmonization of efforts in the areas of regulatory affairs, research and development, and most importantly, the workforce development that is required.
Viongozi wa Afrika wanapozidisha juhudi za kushirikiana kwa uundaji wa chanjo, Ruto alieleza haja ya kuzingatia lengo la msingi la Afrika ambalo ni kuwa na uwezo wa kujikimu katika sekta ya afya na chanjo. Kulingana na Ruto, lengo hilo litatimizwa iwapo viongozi wa Afrika wataondoa vikwazo vinavyositisha uundaji na usambazaji wa chanjo.
Africa must therefore begin to liberate itself from the dependency on donor-funded mechanisms, and AU member states must significantly accelerate efforts to develop a self-reliant, self-sufficient vaccine production sector for sustainable access to routine as well as outbreak vaccinations. We must also promote equitable vaccine distribution globally based on the need to save lives, not greed for profit.
Aidha, Ruto aliisifia azma ya Kenya kufanya kazi kwa kushirikiana na washikadau kutoka nchi zingine ili kuimarisha na kutoa mazingira mazuri ya uundaji wa chanjo Afrika.
We already have a special economic zone that is going to provide the necessary environment for pharmaceutical companies who want to set up. And I want to ask those in this room and elsewhere who are looking for an opportunity that there exists an opportunity for a $1 billion market in Kenya and possibly a $50 billion market in Africa.
Pembeni mwa kikao hicho cha AU Ethiopia, Rais Ruto pia alihudhuria hafla ya kuzindua sanamu kwa heshima yake marehemu Julius Kambarage Nyerere. Haya yanajiri siku moja tu baada ya Rais Ruto kuteuliwa kama bingwa wa marekebisho ya taasisi AU, kando na cheo chake cha kuwa mwenyekiti wa marekebisho ya tabia nchi kwenye muungano huo wa Afrika. Anyango Sylvia, Runinga ya K.